Wale ambao wanazunguka na mwili wakisema haki ipatikane, si haki ipatikane, wako katika siasa na biashara. Ile ni biashara yao. Wameweka pay bill, wanachukua pesa, wanajaza mafuta kwa ma MCA, zingine wanakula. Huyo mama ambaye anachangiwa pesa wakisema ni haki kwa Sniper, kitu ya kwanza tunataka ajengewe nyumba ya ghorofa. Number 2, anunuliwe Prado. Number 3, afunguliwe trust fund ya education ya watoto wake. Kama wajafanya hiyo, hawa ni wakora na wezi, wameibia huyo mama kupitia hiyo familia.
Washindwe. Yes. Hiyo ni biashara ile.
Ni makatero na ni biashara na siasa ya bure na matapeli.
Matapeli.
Hiyo wamefungua kama biashara, wanakusanya pesa, wamechukua huyo mama, wamemficha kwa MCA fulani anakaa hapo, wanazunguka na mwili. Ingelikuwa ni mmoja wao wangefanya namna hiyo. Ingelikuwa ni mtoto wao wangemzungusha mwezi mzima. Lakini kwa sababu wanataka pahali watajijenga kisiasa, wanataka pahali watakulia, maana wamesota. Nilisikia wakisema ya kwamba hawana pesa kwa mifuko, wanatembea na OB. Sasa wamepata njia ya kutembea na pesa kwa mfuko kupitia maiti. Hiyo ya kutembea na mwili wa Sniper ni mambo mawili peke yake, biashara na siasa. Hakuna justice wanatafuta.
Hakuna.
Wangelikuwa wanatafuta justice, watoto wangapi wamekufa Meru? Watoto wangapi wamepotea Meru?
Wengi.
Huko Ndumoru na huko upande wa Tigania wangapi wanakufa? Mbona hatujaona hao viongozi wakitembea wakisema ya kwamba tunahitaji haki ya vijana wetu ambao wanakufia? Why this one? Why huyu peke yake?
Hata MCA Kariuma.
Kuna MC ambaye aliuawa na ikasemekana sijui nani nani amemuua. Mbona tukiona? Hii ni siasa na biashara, na wamelaaniwa wanaozunguka na huo mwili, wamelaaniwa.
Kabisa.
Ningependa kusema hivi, Vincent Muriithi ama Supu ambaye ni key suspect hajawahi andikwa kwangu, si mfanyikazi wangu, hakuna siku amefanya kazi kwa gavana na si mfanyikazi wa county. Ni shabiki kama vile hao walio nyuma yangu ni shabiki.
Kabisa.
Yeah.
Kweli. Kama sisi.
Mzee kama mimi nimeandika.
Siku ya leo huyu mzee ambaye amesimama hapa akienda apate hatia, mchukue hiyo picha mkate, alafu mwanze kuzungusha mkisema ya kwamba ni PA wangu.
Hakuna.
Maana kila mtu ananiambianga tupigwe picha hapa, tupigwe picha pale. Sasa ukienda ufanye madhambi zako ama upatikane mahali fulani, nikujiwe mimi kama gavana. Nyinyi mnanipigianga simu na ninapigiwa simu na watu wengi. Wengine wananiambia ni madhere nifanye hivi. Nikikutumia ngiri mbili ukienda uue mtu ama ufanye makosa nikujiwe.
Hakuna. Kitu kama hiyo.
Unipigie simu saa 6 ya usiku niitike. Kwa sababu nimekuitika simu na sijui ilikuwa wapi, nikujiwe. That is foolishness of the highest order. Na hatutakubali namna hiyo katika hii country. This is not a banana republic. Iko na sheria. Kwa hivyo kama umenipigia simu ama nimekupigia simu, ifuatiliwe na tupate ushahidi wa kutosha. Information ambayo tuko naye ni ya kwamba hakuna mtu ambaye ako upande ule wa opposition ameandika statement. Na kama kunaye, DCI watuonyeshe. Wale ambao walitumia Sniper sim pesa, wale ambao walitumia witness wa state, pengine mwenye ataletwa pesa, wale ambao walikuwa wakicommunicate na Sniper mpaka dakika ya mwisho, tunataka kuona wameandika statement, wameandika nini.
Na wale wanasema unajua vile Sniper aliuawa.
Na wale wanasema wanajua vile, that is the key information. Wale anaona wanasema ya kwamba wanajua Sniper alikuja, sijui akapigwa slap, akapewa huyu, akapatiwa yule mwingine, akaingizwa hapa, akawekwa kwa gari. Wale ambao wako kwa social media wakisema wanajua the process, waandikishe statement.
Tunawajua.
Tunawajua ni viongozi.
Wasikwe.